Ladies and gentlemen, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. We learn and grow together. Karibu tena kwenye darasa letu la leo, specifically kwa ajili ya wale beginners. Leo ni kipindi chetu cha tano, lesson number 5 kwenye ile beginner series yetu. Lesson number 4 tulijifunza number system ambayo tulijifunza 1 mpaka 7 utashikaje. Leo nimekuja na kipindi kingine kizuri ambacho chenyewe tutajifunza jinsi ya kushika au jinsi ya kutengeneza chords zinaitwa inversions. Inversions manake nasema ni kodi ile ile ni moja lakini inajitokeza katika sura tofauti. Yaani inakuwa ni ile ile moja ila inajitokeza katika namna tofauti tofauti kulingana na tuende moja kwa moja. Leo tutakuwa kwenye nitakuelekeza kwenye, nitaanzia kwenye key C, lakini pia naweza nikakuonyesha kwenye key nyinginezo. Sana sana nitabase sana kwenye key C. So tunatengenezaje inversions? Inversions tunazitengeneza kama hivi. Kwa mfano, hii ndio C major chord. Tulishajifunza jinsi ya kutengeneza major chord. Kwa hiyo kama utakuwa inakupiga chenga bado, fuatilia vipindi vyetu vilivyopita, utagundua major chords zinatengenezwaje na hata minor chords zinatengenezwaje. Major chords inversion kwa mfano ya C major. Inversion ya C major kikawaida kabisa utafanya, tunachofanyaga ni kitu kimoja. Una C hii hapa inaitwa root inversion. Kwa sababu, kwa nini inaitwa root inversion? Kwa sababu inapewa yenyewe inaanzia pale pale kwenye C ambayo ndio root ya hii chord, ndio mzizi wa hii chord, wa jina la hii chord. Kwa hiyo tunapofanya inversion, tafsiri yake ni kwamba naichukua hii C hapa na ihamishia huku. Hizi zote si ni C. Kwa hiyo nachukua C ya huku na ihamishia huku. Napata first inversion. Alafu hii first inversion ambayo inakuwa ina E, ina G, ina C. Members wa kodi ni wale wale, hawabadilikagi, ni C, E na G. Watabadilika tu position lakini watakuwa ni wale wale. Hapa pia pana E, G na C. Ni kitu kile kile. Inversion hii ni first inversion, inversion yetu ya kwanza. Ya pili utafanya hivi, unaichukua hii E unaihamishia huku. Kwamba hii ni E na hii ni E. Kama hii ni E na hii ni E, maana nachukua hii na nahamishia huku. Napata second inversion. Naichukua G naihamishia huku, napata root inversion, narudi tena. Kwa hiyo kodi ikiwa ina noti tatu, maana yake pia ujue ina inversions tatu tofauti. Kodi ikiwa na noti tano, ujue kuna inversions tano za hiyo kodi. So kwa nina C root inversion, first inversion, second inversion, narudi tena kwenye root. Tuchukulie labda unafanya inversion ya F. F nitafanya F hii naihamishia huku. Alafu naichukua A naihamishia huku. Zote hizi ni A. Kwa hiyo nakuwa na, alafu narudi kwenye root inversion. Kwa hiyo nitakuwa ni root, first inversion, second inversion, narudi kwenye root. Nikiwa nafanya minor chord ni the same. Kwa mfano nafanya A minor, A E, hapa ni A, C na E. Kwa hiyo inakuwa A, C na E. Kwa hiyo A naihamishia huku, napata first inversion, C naihamishia huku, napata second inversion, narudi tena kwenye root inversion. Hapo tupo kwenye key C. Hata tukifanyia kwenye F sharp ni the same. Kama hii ni F sharp na hii ni F sharp pia. Naihamishia hii noti huku, inakuwa hiki kitu hapa. Inakuwa B flat, C sharp pamoja na F sharp tena. Halafu hivyo. Kwa hiyo unakuwa na root, first inversion, second inversion, root. Nikifanyia labda E minor, E flat minor, itakuta ni kitu kile kile kinaenda kinatembea vile vile. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo ya kuformulate inversion. Sasa inversion unaziapply vipi? Application za inversion, application ya kwanza inakusaidia kupiga wimbo au kufanya chords ambazo zinaendana na melody au tune ya ule wimbo.
Kwa mfano tunajua kabisa kikawaida ule wimbo kwa mfano wa Boaz Danken ule a a e, I'm not a good singer. Yesu astahili heshima na utukufu. Ukistudy melody utagundua hiki kitu. Unaona? Inakusaidia. Hii ni A minor ile ile, ila nimeshika inversion hii kwa sababu ya A minor, nimehamisha A imeenda huku, imeenda kwenye melody note. A E, umeona? E, unaona melody yangu inapodondokea ni kule kule. E. Kwa hiyo badala ya kushika F hivi nimefanya inversion, first inversion, nimefanya second inversion kwa sababu ya melody note. Yesu, unaona kwenye C nimeshika root inversion kwa sababu ndio melody inapodondokea. Wastahili heshima. Unaona? Unaona? Inakusaidia hicho kitu pia kwamba unaweza ukafanya chords zinazokaa kwenye melody kwenye wimbo wote ule. Haleluya, haleluya, Bwana, haleluya. Umeona? Hii hapa nimefanya ni E minor, lakini nimefanya ni first inversion kwa sababu ya melody. Bwana. Hii nimefanya root first inversion, second inversion kwa sababu ya melody. Haleluya. Ya, umeona? Melody. Bwana. Umeona hapa nimefanya G lakini nimefanya inversion kwa sababu ya melody. Haleluya. Kwa hiyo inakusaidia kupiga wimbo, chords zako zinakuwa zinaishia kwenye melody, ambacho ni msingi mzuri sana. Lakini inversion pia zinakusaidia kujaza tu mziki. Kwa mfano unaweza kuwa unapiga progression yako, nikafanya, you see, yani unaweza ukawa una mziki wako unakuwa hauna magap, unakuwa umejaa. Kwa hiyo zinasaidia kujaza mziki pia inversions. Lakini kuna watu wanaweza wakaenda mbali zaidi. Kuna mwingine anaweza akafanya harmony ya melody yoyote kwa kutumia inversions pia. Kwa mfano unasikiaga kile kitu kinafanywa iyo iyo Calvary. Umesikia melody? Hii hapa ni F, ni F first inversion, hii ni C second inversion, you see? Hii ni D first inversion, afu inarudi tena kwenye C. Kwa hapa kimsingi kuna kodi tatu. Kuna F au naweza nikafanya D minor C D minor C. Kwa badala ya kufanya naweza nikafanya hicho kitu. See? Kwa hiyo nimeharmonize melody kwa kutumia inversions. Kwa hiyo nimetumia kodi mbili tu. Kwa hiyo nimetumia D minor C, D minor tena inversion lakini C. Naona. Kwa hiyo zina faida nyingi. Ukifanyia mazoezi utagundua vitu pia vingine vingi. Kuna nyimbo kwa mfano kama we ni alpha, unaweza kufanya we ni alpha. Umeona hapa nimetumia C, D minor, C tena. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatokea. Hata hii unaona wanafanya we worship you alone. Hii we D, D, D sharp minor, I mean D, D au E flat minor au D sharp minor. Alafu hapa C sharp, C sharp inversion. Hata nikifanyia kwenye C utaona hicho kitu. Hizi zote ni inversion. Zote inversion. F, F, D minor, C, C, C. Kwa ukifanyia mazoezi inversion vitu kama hivi utakuwa unafanya na itakuza upigaji wako wewe kama beginner, utakwenda level nyingine. So ziko faida nyingi sana. Watu wanafanyia mpaka soloing. Mtu anakuta anafanya soloing kwenye maana nili, eh? Hata watu ambao ni advanced bado wanazitumia sana katika namna nyingi. Unaweza kutumia kwa namna nyingi inversion. So zifanyie mazoezi, zifanyie tu mazoezi, na kuna namna ya kufanya mazoezi ya inversions pia. Unaweza kuwa unafanya nenda na kurudi, unachukua kodi nyingine hivyo hivyo mpaka uziweze. Root, first, second, root, second, first, hivyo. Kwa mfano kama kwenye F sharp nitafanya, mimi nimezizoea kwa sababu nimezifanyia mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo anza na spidi ndogo kabisa. Unaweza kuanza kwa kufanya anza kidogo kidogo, usikurupuke na spidi kubwa moja kwa moja. Anza zifanyie tu mazoezi kidogo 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 kidogo. Unaweza kufanya mazoezi hivyo, unaweza pia ukaamua kufanya mazoezi ambayo hili zoezi linasaidia pia kuongeza nguvu ya kidole hiki cha mwisho. Unaweza kuwa unafanya etc. Hiyo ni mifano tu ya jinsi ya kufanya mazoezi ya inversions. Lakini pia unaweza ukaamua kuwa unatengeneza melody. Kwa mfano melody simple ya noti tatu tu, ukafanya labda nasema sante, hapo tu ukaishia nasema, ukaangalia kodi zako zinazokaa hapo, nasema au nasema sante, you see. Kwa hiyo unaweza kuwa unatengeneza melody alafu unapitisha hiyo melody kwa hizi chords unazozijua hizi hizi za kawaida kabisa. Unaweza kuwa unafuata melody yako kwa kutumia chords. Ni mazoezi yatakayokusaidia na yatabuild vitu vingi kwako. Endelea kufuatilia kipindi kinachofuata. Pia nitafundisha hizi hizi inversions, lakini nitabase sana kwenye jinsi ya kutengeneza melodies kwa kutumia hizi hizi inversions. Usiache kufuatilia. Usisahau kusubscribe pia, share, comment. Weka comment yako kama kuna kitu umejifunza au kuna sehemu hujaelewa. I'm here to help you. We learn and grow together. Have a nice moment.